Wife yako ama demu yako ako na right ya kujua salary yako?
Sifai.
Why? I have the right to know what is earning.
Kwa sababu inihusu.
It is very advisable dem yako ajue salo yako.
Girlfriend? Mm-mm. Wife? Yes.
Otherwise, tunaishaji kwa nyumba, kila mtu ako na secrets zake.
Si anaenda kuhustle. Bora alete do home. Sina wasi.
At least kaa nyinyi watu wenye mmekaa mkuelewana, unaona, elewaneni tafadhali. Unaona that me by the indo dona make na indo dona make, so that unanijua completely.
Mbona nishinde nikichokora ile do analipwa?
Brothers have a way to think about money that's very different from the way a woman does.
Ni poa. Unajua wanaume wanakuanga waongo by the way. Yeye anashindanga tu sina pesa. So unajua salary yangu haikuangi mingi babe. Salary yangu inakuanga tu hapo 20 Gs. Na unashangaa hizi pesa zote una spoil kwa mabeshte unatoanga wapi?
Maybe huyo msee bana anaenda huko nje na mshahara yake ni kidogo, anajaribu struggle zingine zingine anaongezea, unaona? So hata ukirely kwa hiyo mshahara kama ni kidogo, utadu kama wife utadu nini? Utaongezea hiyo juu yenye anaongezeanga, akienda hustle zile yenye ujui zenye anaendaga.
Pesa yake ni yetu na yangu ni yangu.
Tafuta dem mwenye hataki kupangia do, but mnaweza elewana venye mtatumia do.
If you're good at picking them, there is a kind of woman who makes a brother rich.
Sioni mbona una budget na pesa ya mtu. Okay, as the husband anajua every month I'm giving my wife this amount of money. So kitu anafanyia is none of my business, unaona?
Amongst the Indians, they say that the one who has the right to the key of the safe is the lady of the house, not the man. Because they're selfish in the right way. They take care of your money the kind of right way. They spend your money the kind of right way if you pick the right woman. So would my woman know? Definitely. But you see, I know how to pick a good woman. So my woman will know my money, and she'll keep my money, and she'll keep growing my money. And every single time I look at her, I will see my money and be happy.
We, ati pesa ya bwana yako ni yenu, lakini pesa yako ni yako. Buda, kama trao ni yako, haijalishi kama hiyo pesa iko mfuko ya right ama iko kwa mfuko ya left. Trao ni yako, do yote ni yako. So buda, kama mazejo kwa ndoa you are one, haijalishi kama pesa iko kwa mfuko ya bwana ama iko kwa mfuko ya bibi. For as long as you're one, hiyo do ni yenu as one. Unless of course you are not one. Buda, huwezi share life yako na ulemewe kushare pesa yako. Kama ni ngumu kushare pesa yako, basi usimari, maintain na pesa yako, au sio? At Freddy BudaBoss, us kose kushare. Hapo sawa.